Niseme mko mahali sahihi, mko mahali sahihi. Nimepata fursa ya kufanya internship kwenye eneo ambalo kwa age yenu ni mahali sahihi. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona na nimefurahi kuwakuta. Uongozi wako chini yangu katika utendaji kazi wao wa kila siku, taasisi iko chini yangu, na tumekuwa tukipitisha bajeti zao kila mwaka wa bajeti wa Bunge ili kuwawezesha kutekeleza hayo malengo ambayo yamekusudiwa wakati taasisi ikiwa inaanzishwa. Kwa hiyo kinachonifariji ni kuona wana programu hii ya internship, na ningefurahi sana sana kama tungeweza labda huko mbele kama tungeweza kuongeza nguvu, uongozi wakaendelea kufanya hii training ya internship kwa vijana wengi. Tunapata shida ya baadhi ya vijana wanapoingia kwenye uongozi, unaona kidogo ni kama wanashindwa kufit in kwa haraka zaidi, lakini kwa sababu tools zote za kugroom viongozi na hasa viongozi mnao image sasa hivi mnaojitokeza na mnaoingia kwenye uongozi kwa sasa, tunafikiri sana kwamba ni lazima kutengeneza center ambayo inaweza ikawa groom na mnapotoka hapa mkawa viongozi wazuri, mkaisaidia nchi, mkasaidia taifa. Kwenye uongozi ni lazima kuwa na succession plan, kwa maana ya kutizama hapa tulipo, lakini na tunakotaka kwenda. Dunia imekuwa ikibadilika kila siku na mageuzi makubwa ulimwenguni yamekuwa yakionekana, yakijidhihirisha. Mwenendo mzima wa uchumi, mwenendo mzima wa tamaduni, mwenendo mzima wa matumizi na hasa matumizi ya teknolojia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna lazima ya kuwagroom vijana, kuwaandaa waweze kuwa viongozi bora ambao wanaweza kusaidia maendeleo ya nchi, wakajengwa na uzalendo, wakaheshimu mila na desturi ambazo zimesimama katika kuongoza viongozi wa taifa hili kihistoria, tukijua tulipotoka, tulipo na tunakotakiwa kwenda, lakini wakawa tayari kuvaa huo uzalendo kuhakikisha kwamba wanatumikia taifa lao na wanalifanya taifa hili liweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunapokuwa na taasisi ambazo zinatambulika mpaka nje ya nchi yetu, ni muhimu sana tukapata fursa ya kutumia taasisi hizo, na hasa hii taasisi yetu ya uongozi. Na ukiangalia jina lenyewe linaonyesha kabisa kwamba jukumu hili ni kubwa. Kwa hiyo nyie mliopata fursa hapa ni lazima muitumie vizuri, kwa sababu mnaweza kuwa ni nuclear kwa wengine. Naweza tukafikiria kwamba tumetrain interns wangapi, 6 ama 7 ama 10, lakini ninyi mkitoka na mnapopata fursa ya kufanya kazi mahali popote, kwa sababu mnachofundishwa hapa si lazima ninyi mchukuliwe na serikali wote. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais amekuza mahusiano ya kidiplomasia, lakini amekuza mahusiano ya kidiplomasia katika uchumi, na hivyo ameweza kuinvite wawekezaji wengi kuingia nchini, na hawa wawekezaji wameweza kufungua mitaji mikubwa, na mitaji hiyo yote ambayo inazidi kuwekezwa ndani ya taifa letu inaongeza fursa za ajira kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta kwamba mnapata fursa ama ya kufanya kazi ndani ya serikali ama kufanya kazi kwenye private sector. Ninachojua kwenye private sector, wao tena ndio hawana mchezo kabisa. Kama ni wafanyakazi kwenye private sector, ni lazima ujipange sawa sawa kuhakikisha una fit in katika matakwa ya mwajiri na uweze kweli kuchangia nguvu zako, kuchangia uwezo ulionao na kada ulionayo katika kuonyesha kwamba kunakuwa na maendeleo kwenye eneo lolote ambalo unaweza ukapata ajira. Ingawa hata sisi sasa hivi ndani ya serikali utumishi wa umma tunasema tunataka kufanya overhauling ya mtazamo wa utumishi wa umma kwa ujumla. Kwanza tunataka kufanya uwe wa kidijitali. Nimefurahi nimeona hapa kuna vijana pia mmebobea kwenye masuala ya tehama. Kwa hiyo tunataka kufanya mfumo wa utumishi wa umma sasa uwe wa kidijitali. Lakini tungependa Mheshimiwa Rais, unaona dhamira yake ya kujali ustawi wa watumishi wa umma nchini. Sasa jambo hilo pia tunataka kulipelekea kufanya mageuzi makubwa ndani ya utumishi wa umma na hasa katika mifumo hii ya kidijitali, ili tuweze kuwafanya watumishi wavae huo uzalendo na wawajibike kwa taifa lao. Kwa hiyo unaona haya ni mageuzi ambayo kwa kiasi kikubwa yanaendelea nchini. Sasa nasema hayo kwa maana ipi? Tunaposema kwamba tuna uwekezaji ulioingiza mitaji, unajenga fursa za ajira, na sisi huku pia tunaendelea kufanya mageuzi makubwa kwenye utumishi wa umma ambao tunataka uwe ni utumishi wa umma wenye kuzaa tija, wenye kuweza kusimamia rasilimali nyingine tulizonazo. Tuna rasilimali fedha, tuna rasilimali madini, tuna rasilimali ardhi na rasilimali watu inatakiwa isimamiwe pia. Kwa hiyo ni lazima tujenge huo utumishi wa umma ambao una focus katika kuzitumia vizuri rasilimali tulizonazo ili ziweze kuchangia katika kuendeleza taifa letu. Lakini hatuwezi kufanya hivyo kama hatutakuwa tumewatayarisha viongozi ambao wana uwezo wa kusimamia vizuri mageuzi hayo na mifumo hiyo yote ambayo sasa hivi inaendelea kubadilika na mazingira ya utendaji kazi ndani ya nchi yanabadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni nafasi nzuri ya kuwafahamu, lakini ni nafasi nzuri ya kushukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa Uongozi Institute kwa kuona umuhimu wa kupata vijana ambao wanaweza kuanza kuwa groom, kuwatengeneza, kuwaweka kwenye kapu letu ambalo linaweza kuwa ni kapu linahifadhi vijana ambao wako tayari katika kutumikia taifa. Fursa hii ni adhimu, inaweza isipatikane kwa vijana wote, lakini nyinyi mmebahatika kuipata. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba huko tunakokwenda, na ningependa thinking yenu isiwe kwamba mnatoka hapa ni lazima mwajiriwe. Ndio maana nilikuwa na criticize yule alikuwa anasema niko tayari kutengeneza mifumo ya TEHAMA kwa ajili ya viongozi wakubwa. No, mimi nadhani tuwe tayari kuanza hata from the scratch, kuanza kuwajenga hata wale kwenye maeneo yale ya chini, kwa sababu tunasema hata hawa wenzetu waliokwenda kwenye mapinduzi makubwa ya viwanda walianza na cottage industries, vilikuwa viwanda vidogo vidogo, leo wamefanya mapinduzi makubwa sana ya viwanda huko. Kwa hiyo hata ninyi mnatakiwa mindset yenu, utayari wenu iwe ni kuisaidia nchi kutoka katika eneo lolote. Unaweza ukapata fursa ya kuchangia ujenzi wa taifa, lakini katika eneo ambalo linatakiwa likue kuanzia chini kwenda juu, lakini unaweza ukapata fursa ya mahali pengine popote. Kwa hiyo kinachotakiwa kwanza, utayari wenu wa kufanya kazi mahali popote.